Kenya Kipawa. Tunashukuru Mungu, it's an international church. Tunapenda kila mtu hapa. Wherever you are, whoever you are, we are welcome to this house. Tuna wazee, tuna wamama, tuna vijana, tuna watoto. We are all from every place and everywhere God has brought us together. Na jambo moja la kufurahia Mungu ni kwamba ametusaidia kwa kushirika na upendo katika nyumba hii, na tunashukuru ya kwamba Bwana ametubeba. Tumekuwa na mikutano kadhaa, hata tulikuwa na mkesha tulikuwa nao siku ya Friday, wengine wetu waliweza kufika. Nashukuru kwa ajili yao, na tunashukuru kwa sababu ya uwepo ambao unatembea nyumba hii. Wakati tulikuwa tukiomba, mimi nilifika mahali unasikia this a breakthrough in this house. Na kama bado kuna mambo inakushika, mwambie Bwana wakati wako wa kufunguliwa ni sasa. Maana unaona kwamba Bwana ametenda mema, amekuwa mwaminifu kwetu, tumeona wema wake ukiendelea kukua nasi, na kwa hivyo hatuna ile inaitwa unajua doubt ama mashaka ya kwamba Bwana hako nasi. Tumemwona akitubariki, na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. So welcome to this service. Feel that you're in the right place, in the right house, the right atmosphere, the right presence of God, na ni mahali ambapo mioyo yetu iko Bwana na tuinua. Na kwa hivyo ujumbe ambao niko nao kwa muda ambao mchache niko nao katika Easter hii yetu ya ufufuo, this Resurrection Sunday today, ni ya kwamba nguvu ya ufufuo wake, the power of the resurrection, a new life, a living hope. The power of his resurrection, a new life, a living hope. Ama nguvu za ufufuo wake, uzima mpya na tumaini lililo hai. So today as we celebrate this Easter, I want to welcome you to invite you to the table of the Lord, ya kwamba tuna Mungu ambaye katika uwepo huu nguvu za ufufuo wa Bwana haikuwa tu ni vile, unajua hii wiki inatumika kwa mambo mengi. Ukienda kama nchi za Philippines huko, watu wengi ambao wako maeneo yale unakuta wanasulubisha watu literally, wakirepeat what Jesus went through. Ukija hapa Kenya wanabeba wengine msalaba, wanadhihirisha mambo mengi kusema Yesu amekufa. Na ni kweli, lakini pia wakicelebrate this Easter in different forms. Lakini for us who are believers, it's good to understand the reason why Jesus came, kwa nini Yesu alikuja, na so that we talk about the resurrection. Isio tunasema Yesu alifufuka, lakini tunataka kuapply the power that rose Jesus from the dead. Hiyo nguvu iliyomfufua Yesu ikafanye kazi ndani yetu, maisha mapya na tumaini lililo hai. Na kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo katika jina la Yesu ningetaka kuwakaribisha sana. Jumapili si ya kawaida, Easter inakujaga once in a year, na kwa hivyo tuko msimu wa baraka wa Easter ama Pasaka. Nasema ya kwamba siku hii ilibadilisha mkondo wa historia wa wanadamu milele. Maana tunaposema kuhusu this Resurrection Sunday, hatusemi Yesu anafufuka leo. Hapana, Yesu alikufa already, he is alive. But you want to remember the work of the cross. Tukisema siku hii as we remember the Resurrection Sunday ama the Resurrection Day, Yesu alipotoka kaburini, ilibadilisha kabisa historia ya mwanadamu milele. Maana sasa before the resurrection, ukifikiria what would have happened to those who lived those days, walikuwa na mambo, hawakuwa na matumaini haya, hawakuwa na hata ukikumbuka ikiandikwa katika kitabu cha Isaia, si Mungu wakati mmoja alisema wale wanaishi katika uvuli wa mauti, kwa sababu they were living in the shadow of death. Hakukuwa na matumaini, walikuwa wamekaa katika gereza, they were held captive. Of course, hiyo captivity si jela ya Kamiti, but the spiritual captivity, walikuwa wameshikwa katika uzito na katika shetani kuwashika wanadamu. Na Yesu akasema ya kwamba hata wengine hawakuwa wamehubiriwa habari njema, so it was a lost world na hakukuwa na matumaini. Lakini siku ya Resurrection Sunday ikabadilisha historia yote ya mwanadamu milele. Praise the name of the Lord. That's what we have come to celebrate this Resurrection Sunday. Ni kwamba Ijumaa hii wakati tunapokumbuka the Good Friday ambayo imepita 2 days ago, nasema kwamba ukiangalia the crucifixion of the Lord ilionekana kama ni kushindwa, kwa sababu kila mtu alipoona vile Yesu amepelekwa.
Na wameshikwa, wamepelekwa mpaka Goligotha. Tumeimba nyimbo nyingi sana hapa za Kalvari, tumesema damu ya Yesu, tumeimba kila wimbo, na ni uzuri kukumbuka kazi hii. Tunaposema alipopelekwa pale hiyo Ijumaa, ulionekana ni kushindwa, maana hata wale walienda pale wakamwona Yesu akisulubiwa, wakamwona hakika amekufa msalabani. Hata Simeoni alipoenda pale kumchukua na kupeleka pale katika kaburini, na ikaonekana huyu ameshindwa, ikaonekana hakika kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa ni kama kimepotea. Jumamosi ikawa pia ni huzuni kubwa, dunia ilikuwa imenyamaza. You can imagine the days of Christ, wote wakikumbuka vile Yesu aliwafufulia wafu wao, akawaponya, akatenda miujiza. Sasa kila ujumbe Yerusalemu kote ni kwamba huyo Yesu alikufa jana na tayari ameshazikwa. You can imagine that Saturday, the atmosphere ambayo ilikumba hata mitume wa Yesu na kanisa ambao walikuwa wamempokea Yesu. You can imagine the shock na ile silence walikuwa nayo, sijui wakisema nini, wakijaribu kueleza what next, hawakuwa na jibu. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba Jumapili asubuhi kama leo ambayo tumeikumbuka leo, ufufuo ukatokea. Praise the name of the Lord. Ufufuo ukatokea. Na so from there what was now like defeat ikabadilishwa na Mungu, ikaletwa sasa ni mambo ya utukufu, ni mambo ya nguvu na uzima. Na kwa hivyo leo tunapokumbuka kazi ya msalaba, tunajaa pia ndani yetu kujua this power that raised Jesus from the dead nikamuinua. Tunasema ya kwamba na sisi pia ikalete upya wa maisha. Kile ambacho Yesu alitafuta sio kufufuka tu kwa wafu, lakini kwa sababu ya upendo ataka sisi wa Kristo tupate maisha mapya, tupate matumaini mapya, that you may have a living hope, ambayo sisi kila siku tukaonekane tuko wapya, ni kwa sababu ya nguvu na uwezo uliomfufua Yesu mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kaburi halikumshikilia, kama vile tumeimba hapa, halikumshikilia. Amewekwa kaburini, yes, wameweka jiwe kubwa kama vile tumeimba hapa, akaweka jiwe kubwa, amekuwa katika kifo, lakini hata hicho kifo haikumshikilia. It could not stop him. The death could not stop the Son of God. Hata kama ako ndani ya kaburi, wakati wa ufufuo kifo haikumzuia akatoa asitoke huko. Na kwa hivyo nasema ya kwamba hata lile jiwe lililowekwa ambalo liliwekwa pale kaburini mwake, tumeimba hapa, hata tumeelezwa na ile kiongozi, wameweka hata guards waangalie, walinzi wakawa walinde kaburi, maana walijua labda wakasema atakuja achukulie wa claim amefufuka. Walikuwa pale wote Yesu asifufuke, lakini pia hata kama walifanya hivyo hawangezuia Bwana Yesu kufufuka. Praise the name of the Lord. Na ndipo sasa Wakorintho, Paulo akiandikia kanisa la Wakorintho aliwaambia maneno haya ambayo nataka tuisome pamoja. 1 Corinthians chapter number 15 verses 14. Wengine imeandikwa huko nyuma, si katika the Gospels, lakini huyu Paulo Yesu alipojifunua kwake na akawa mtume mkubwa sana katika Injili na kufundisha neno la Mungu, alisema maneno haya ambayo ni maneno ya nguvu sana. Akasema ya kwamba na kama Kristo hakufufuka, yeah? Na kama Yesu Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu pia ni bure. You can imagine that statement. That's a very powerful statement, brethren. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ambao tunahubiri tukisema tutaishi milele, ambao tunahubiri tukasema kuna matumaini, tukasema ya kwamba kuna Mungu pamoja nasi. Kama Yesu hakufufuka, hata hii kuhubiri kwetu kungekuwa ni kazi ya bure, na hata imani yetu ambayo tunaamini ndani yetu ingekuwa kazi ya bure. Na kwa hivyo mpendwa, asubuhi anasema ya kwamba tunashukuru Mungu siku ya leo ni kwa sababu Yesu alifufuka. Maana katika kufufuka kwetu kumefanya hii kuhubiri kwetu kusiwe kwa bure, kumefanya imani yetu isiwe ya bure. Maana tungekuwa watu wa kuhurumiwa, tungekuwa watu wakitutazama, mkinena Na kuhubiri ati Yesu ambaye alikufa na bado ako kaburini, na mkanena imani ambayo tunaisema, na bado yeye Yesu angekuwa ako kaburini, tungekuwa watu wa kuhurumiwa. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba amefufuka, ndio kuhubiri kwetu kupate authenticity, kukupale kibali ya kwamba tunayonena leo ya kwamba Yesu yu hai na Yesu yuko milele. Imani yetu tunapoitangaza ya kwamba tunamtumainia Mungu, tunahisi ndani yetu we have the substance, kuna ile uhakika kabisa imani yetu iko imekubalika, maana Yesu amefufuka. Praise the name of the Lord. You can imagine this, kama vile hata mwalimu ametangulia kusema aliyekuwa mbele zetu. You can imagine other religions of the world. Wanakuwaga na watu wao. Unasikia huyu ni wa Buddha, hata Waislamu wako na Muhammad wao. Mpaka juzi walisema sio alienda na farasi mbinguni. Ni farasi ama ni punda? Najua wanajaribu kuiga miigo mingi sana. Maana anasema hata huyo wetu alienda. Wamejaribu kuweka miungu watu wao walioweka matuma, lakini hao watu wamekufa na bado wako kaburini, hawakufufuka. Na tunakuta imani hizo, hata ukiwaangalia vile wanafanya mambo makubwa, watu sababu ya imani ya huyo aliyewatangulia. Lakini naona ni watu wa kuhurumiwa. Lakini sisi wa Kristo si watu wa kuhurumiwa. Pendwa, si wa kuhurumiwa, ni kwa sababu Yesu amefufuka. It's not in the longer in the grave. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nasema ya kwamba ukuu huu wa ufufuo huu ni kwamba hii si hadithi, lakini ni divine reality. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe alionyesha hayo katika Mathayo. Nacha tuende katika Mathayo, muda wangu nisiongee mambo mengi, lakini tusome neno la Mungu katika Matthew 16 verse 21. Mathayo 16 mlango wa 11, 21. Matthew 16 verses 21. Maana nasema hivi, Yesu tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Unaona, Yesu anaposema the reality of the resurrection, Yesu alijua what was ahead of him. Alijua atakufa na alijua atafufuka. I thank God for this message. Ya kwamba Yesu alijua mimi nitakwenda, na aliwaambia wanafunzi wake na akaanza kuwaonya. Unajua kuwaonya ni kumaanisha walikuwa na wasiwasi, kama walikuwa naona Yesu usiende huko, nini uende Yerusalemu? Lakini Yesu anasema nitaenda, nitapata mateso mengi kwa wazee hawa ambao walikuwa ni kanisa the Jewish Church, the kanisa ambalo lilikuwa wakati ule la Wayahudi, the Jewish Church ambayo ilikuwa wakati ule. Na sasa unaona ya kwamba anasema nitapata shida huko, lakini nitauawa na siku ya tatu kufufuka. Na kwa hivyo nasema ya kwamba wapendwa, tunapohubiri kuhusu kufufuliwa kwa Yesu ni kwa sababu hata kama kaburi lilikuwa limefungwa, ukweli ni kwamba Yesu alikuwa atoke kaburini. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amesema nitaenda kwa wazee, nitaenda kwa waandishi wote, the scribes, lakini ni ukweli ni kwamba nitauawa mimi, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tunasema ya kwamba the tomb, hata kama ile tomb ilikuwa sealed, ilikuwa imefungwa na imewekwa mawe na wameweka guards kuiangalia na ku make sure hakuna mtu ataikaribia, ukweli ni kwamba Yesu alikuwa amesema siku ya tatu atafufuka. Praise the name of the Lord. Siku ya tatu atafufuka. Na alipofufuka, naona ya kwamba ile kaburi aliwekwa na hata wakaweka jiwe na hata wakaifunga, malaika akuja akaifungua, na baadaye wanachungulia ndani, wanasema the tomb is empty, hakuna Yesu hapa, na hata kuwa hapo tena, na hata hairudi kwa hiyo kaburi tena, maana Yesu wetu amefufuka. Na kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo nakwambia kwamba Yesu amefufuka. Na kama ungekuwa na doubt na unasema inawezekana, ni kweli kama alifufuka, yeye mwenyewe kwa maneno yake anasema nitaenda kwa waandishi, nitauawa, na baada ya kuuawa, baada ya siku tatu nitafufuka, na mimi nitakuwa hai tena. Labda mpendo ukasema Haya maneno yalikuwa ya Mwokozi. Lakini Wakorintho, wacha nikusomee pia Wakorintho 1 mstari wa 15. Sasa hii ni ushuhuda uliotolewa na wapendwa wetu. Wakorintho wa kwanza 1 wa kwanza 15 mstari wa 5 na 6. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kufufuka kwa Yesu, maandiko inasema verse 5, na ya kuwa sasa ananena kuhusu Yesu, na ya kuwa alitokea Kefa na tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika huo wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Unaona ushuhuda ukitolewa na Paulo baadaye. Anasema wakati Yesu alipofufuka akamtokea Kefa, ambao ni Petro, akamtokea Kefa na tena wale thenashara, akaonekana na wale 12 ambao ni mitume wake. Na maandiko inasema ya kwamba sio hawa tu, na baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. You can imagine 500 brethren wakiwa pamoja. Yesu akajitokeza baada ya kufufuka, akaonekana katikati yao na akawanenea. Na maandiko inasema ya kwamba wakitoa ushuhuda akasema kwa wale 500, akasema kwa na hapo 6, na baadaye akatokea kwa zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, na ila baadhi yao wamelala. Unaona hata Biblia inaeleza katika ufufuo wa Kristo Yesu, maana haikuwa rahisi. Hii sio kitu ingekubaliwa na wanadamu. Maana hata wale walinzi waliambiwa, si mseme aliibiwa usiku, si mseme hata hakufufuka, si mseme hata mjui wa wanafunzi walikuja. Unashangaa walinzi wako na bunduki, wako na kila kitu ya kupigana vita, na wanafunzi ambao hawakuwa na chochote, wangekuwaje waliingia kaburini, wakafungua lile jiwe limewekwa, wakamchukua mwili wa Kristo, wakakimbia na yeye, na walinzi hawakuinua hata alamu, hawakusema chochote. Lakini namuona Yesu, kwa sababu ilikuwa ni divine reality ya kwamba anafufuka. Alipoinuliwa anajidhihirisha kwa Petro, ameenda kwa wale theneshara, amejionyesha kwa wale wengine 500 pamoja. Na maandiko inasema bado wakati wa Paulo akiandika, anasema hata wengi siku hizo walikuwa bado hai katika mwili, lakini akasema baadhi waliomuona, wengine walikuwa wamelala, ya kwamba walikuwa wametoka katika mwili, walikuwa wameshaondoka katika mwili. Nasema hivi yapendwa, ya kwamba huyu Yesu, ushuhuda unapoandikwa, ili sisi wa Kristo leo tunaposema Yesu yu hai, hatuna shaka tukisema amefufuka, tukisema Mungu alimuinua, tukisema sasa yeye hako kaburini tena. Maana hata ndugu zetu waliotutangulia sio tu waliambiwa, pia tunawaambia leo, wengine walimuona na macho yao, wengine siku za Paulo alikuwa anaishi, na baadaye nasema ya kwamba hata baadhi yao wamelala. Sasa wote walienda, si ndio? Ndugu zetu hawako duniani, lakini tuko na neno la Mungu leo ambao tunahubiria kuambia kwamba Yesu yu hai. Bwana asifiwe. Ninakwambia Yesu yu hai. Jesus is alive. Ndugu zetu hao waliomuona hawako na sisi. Kefa hayuko na sisi. Theneshara wale 12 wako na sisi, na hata wale wengine ambao walionekana 500 hawako na sisi. Lakini sasa tunakuja kuambia walimuona na macho yao na wakasimama wakakaa na Yesu. Biblia inasema baadhi yao hata sasa wakati wa Paulo alikuwa anaishi after the resurrection, na akasema wengine wao walifanya nini? Wamelala. Sio wote sasa wamelala, lakini ujumbe ni kwamba leo Jesus is alive. Yesu yu hai. Pendwa, kama kuna jambo la imani yako ungekuwa unatashwishi na unahisi ni kama kwamba imani niliingia ndani yake, ni kama kuna kasoro kamali, ni kama haijakomaa, na ni kama kuna kitu sijapokea, kuna kitu bado nahitaji kuongezea. Hakuna cha kuongezea. Ukimpokea Yesu ni kwa sababu Yesu yu hai, umepata uzima na uzima tele kwa sababu Yesu yu hai. Praise the name of the Lord. Because it's good to preach to ourselves. Sometimes we doubt God more than people. We doubt God more than people. Unaambiwa na mtu kitu naamini 100 kwa 100, lakini Mungu akisema ni kama bado unataka akwambie sijui mara ngapi. If I give you a promise now, I'll give you 1,000 shillings. I don't have to repeat 10 times. Si ni ukweli?
Kwa mimi nitakuletea ngiri moja, nitakutumia ngiri moja. Si Yesu kusema tena ngiri moja. Nikitoka pale nje nitakuletea ngiri moja. Si utaona mtu ako na shida huyu. Si mnaona huyu, this man has a problem. Ngiri yake kwani hata utasema usinipe. Umenibia ngiri kutoka, si unipatie kama unanipatia ama unajua vile tunaongea kama wanadamu. And that is how we are. Kwa hivyo nikwambia ngiri moja hata ushughuliki. Na nikisahau kidogo, hey, si ulisema kasimu kamoja M-Pesa, pesa zinakuja. Lakini Mungu akinena, tunangoja pastor aseme, tuende.